Daniel Mwendajuu, na mimi ni mtangazaji wako kupitia chaneli yetu pendwa ya Kasumulu TV, Sia1. Wacha tuende moja kwa moja kwa Apostle. Thank you.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwanza nataka niseme hivi, hii migongano ya kiimani haijaanza leo. Ukisoma kwenye Biblia, mitume na manabii wote waliwahi pingwa toka zama za Biblia. Kwa mfano, hakuna nabii kwenye Biblia aliyeeleweka kirahisi kwenye jamii. Tunao watu kama akina Elisha, tunao watu kama akina Elia. Mpaka Elia aliamua weke ligi, akasema Mungu atakayejibu kwa moto awe ndiye Mungu. Lakini pia ujio wa Yesu alipowakuta Mafarisayo, bado na yeye hakueleweka. Labda tu niseme hivi, kuna kitu kimoja ambacho mimi nadhani kinasumbua sana kanisa la leo. Kwa mfano, mimi ni aposto, ninatamani ninachokifanya mimi akifanya na mchungaji, na kama mchungaji hatafanya, kwa hiyo sio wa Mungu. Nachokifanya mimi natamani afanye na nabii, kama nabii hatakifanya nachokifanya mimi, tayari ni nani? Sio wa Mungu. Ukiangalia kwenye Biblia, manabii wapo, mitume wapo, wainjilisti wapo, walimu wapo na wachungaji wapo. Hizi huduma zote tano zina kazi tofauti. Sasa nilichokuja kugundua kwenye kanisa la leo, kuna upungufu mkubwa sana au maarifa kuhusiana na nini, na hizi huduma. Kwa mfano, tunapoona migongano hii sasa ambayo inatokea leo, ni kwa sababu wachungaji hawajajiweka tayari kujifunza au kujua nia, kwa nini Yesu ameruhusu hawa mitume waje. Ni kweli kuna manabii wa uongo, lakini pia kuna mitume wa uongo, lakini pia kuna wachungaji wa uongo. Kipindi cha Elia waliuawa manabii 450, wakauawa manabii wa Mungu, walichinjwa. Kwa nini? Kwa sababu walikuwa waeleweki. Lakini pia kipindi cha Yeremia, Yeremia ndo yule aliwahi tupwa, akatupwa kabisa kwenye nani, mpaka Yeremia analalamika, anasema hivi, ninasema sitamtaja tena, manaka kazira kwamba anataka aache wito kwa sababu ya zile changamoto alizokutana nazo, lakini bado Mungu alisimama upande wake kumtetea. Sasa ndicho kizazi tunachotembea nacho. Tunakuja kwenye kipindi cha mitume. Mitume wa Yesu, Yesu mwenyewe alipingwa na makuhani. Sasa sijui tuseme wachungaji hawa ndo makuhani. Alipingwa sana na makuhani na Mafarisayo. Kwa nini? Kwa sababu alionekana kama moja, anapoteza watu; mbili, anachokifanya hakipo kwenye Torati, alionekana naenda kinyume na nini? Na Torati. Ukiangalia mitume aliyowaacha Yesu bado alipingwa. Kuna andiko moja, ngoja nikusomee. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 5, nitasoma mstari wa 34. Asema, lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Mstari wa 33 nasema hivi, wao waliposikia wakachoma mioyo yao, wakafanya shauri kuwaua. Unaona, walitaka mitume wafe, wasiwepo. Unaona? Lakini mtu mmoja Farisayo jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati, mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu kabla ya siku hizi aliondoka Theuda, akajidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu, watu wapata 400 wakashikamana naye. 400 sio watu kidogo. Naye aliuawa na wote waliomsadiki wakatawanyika, wakawa si kitu. Baada ya mtu huyo aliondoka Yuda Mgalilaya siku zile za kuandika orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki Wakatawanyika. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni. Angalia ushauri wa huyu mzee wa kiroho. Jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapingana na Mungu. Mimi niseme hivi, kama mitume na manabii wametoka kwa Mungu au ni kazi yao, hawa watu hawatafika popote. Lakini mzee hapa nasema waacheni. Na mimi nataka niseme hivi, chochote wanachokifanya mitume na manabii, kiwe ni kibaya, kiwe ni kizuri, focus kwenye wito wa kwako. Kwa mfano, nimesikia mi watu wanasema hivi, wanatumia mafuta, wanatumia maji, wanatumia chumvi. Okay, kama wanatumia chumvi, chumvi hizo zinaua watu, au hizo chumvi zinawafanya watu wachanganikiwe, tulikuwa na la kusema. Lakini kama chumvi hizo zinawasaidia watu, waacheni, waacheni. Gamalieli alisema waacheni, msije mkazani mnapingana na watu, kumbe mnapingana na nani? Na Mungu. Kwa hiyo kwenye hili swala la mtafaruko huu unaotokea haujaanzia hapa. Yesu alipingwa, mitume walipingwa, lakini walipingwa na watu gani? Sio wapagani, walipingwa na Mafarisayo. Kwa hiyo kupingwa kupo, mitume wanapingwa, manabii wanapingwa, kile wanachokifanya. Jambo lingine ambalo nataka niongeze kwamba kama mitume wanachokifanya ni cha shetani, basi ninyi mlio nacho cha Mungu kifanyeni hicho cha Mungu ili cha mitume kife. Kwa sababu ukisema kile cha mitume ni cha shetani na wakati huo haukionyeshi cha Mungu, hawa watu watafuata matokeo. Mpaka hapo nadhani tutakuwa tumepata majibu na tutakuwa tumejua nini cha kukifanya. Lakini jambo lingine, nimesikia watu wengi sana wanaenda kwenye Biblia na wengi wanasema hicho wanachokifanya hakiendani na Biblia. Maswali yangu ni machache tu, kwamba ni nani kwenye Biblia aliyeifuata Biblia? Yaani kwenye Biblia mule tunamosoma, ni mtumishi upi kwenye Biblia aliyeifuata Biblia? Ni mtumishi yupi kwenye Biblia aliyeifuata Biblia? Nikisema hivyo uwezo kanielewa. Ngoja niseme hivi, Yesu alitumia matope. Je, alisoma wapi? Musa aligawanya bahari ya Shamu. Je, alisoma wapi? Paulo alitumia kitambaa. Je, alisoma wapi? Petro alitumia kivuli. Alisoma wapi? Okay, imeandikwa mara moja tu kwenye Biblia na haituambii kwamba je, huo ndo ulikuwa mwisho wa kufanya hivyo au waliendelea kufanya. Kuna aliye na ushahidi? Ukisoma kwenye Biblia utakuta wa kwanza kutupwa kwenye moto walikuwa Shadraka, Abednego na Meshaki. Lakini ukisoma kwenye maandiko mengine utakuta kabisa aliyetupwa wa kwanza alikuwa ni Ibrahim, ndo alitupwa kwenye nini? Kwenye tanuru la nini? La moto. Kwa hiyo mimi niseme hivi, usipende kukomenti kitu ambacho hauna ufunuo nacho kwa kujificha kwenye Biblia. Okay, ngoja tuseme hivi. Yesu aliitwa mwenye dhambi kwa mujibu wa Mafarisayo. Yesu ni mwenye dhambi. Kwa mujibu wa Mafarisayo, Yesu ana pepo. Kwa mujibu wa Mafarisayo, miujiza ya Yesu ni feki, anatumia pepo la Beelzebuli. Je, hauoni kama ile ile roho iliyokuwa kwa Mafarisayo ndio inayotembea kuzalisha Mafarisayo wengine? Na roho iliyokuwa inampinga Yesu hiyo hiyo ndio inayofanya Yesu apingwe hata kwenye nyakati za leo. Mimi nataka niseme hivi, waacheni hawa watu wafanye. Naposema waacheni, kwa sababu kitu kikiingia kwenye mioyo ya watu kukitoa ni kazi sana. Mimi niseme hivi, kama una kitu cha kweli fundisha. Leo imekuwa ni vurugu. Mchungaji akiingia kanisani anatumia masaa, anataka azungumze fulani alivyo mbaya, fulani alivyopotoka. Kwa nini usitumie hicho ulicho nacho ili waliopotoka waione nuru kwako? Unaona, Yesu amesema maneno haya, Mafarisayo ni wanafiki, Mafarisayo anamwambia Yesu, na wewe ni wapi? Ni mtenda dhambi, wewe ni rafiki wa wenye dhambi. Alafu kuna hoja nyingine ambayo anasema hivi, watu hawa wanaoenda kule hawakemewi dhambi. Nionyeshe kwenye Biblia wapi Yesu alipowaponya watu aliwaambia watubu. Kuna watu Yesu aliwaponya akaondoka. Sasa kuna alafu mtu hana uwezo wa kumbadilisha mtu, anayebadilisha mtu ni Yesu. Kazi yetu sisi ni kufanya sehemu yetu, alafu Yesu anafanya sehemu yake. Kwa Kasumulu TV naweza nikasema kwamba hii mikanganyiko ya kiimani sio mara ya kwanza, imetokea tangu na tangu. Hata hii mikanganyiko sio tu kwamba kwa mitume na manabii, lakini leo kanisa, mchungaji na mchungaji wanagombana. Unaona, naweza nikasema hivi, unaweza ukakuta askofu na askofu wanagombana, Pentekosti wao wao wanagombana. Kwa hiyo ni kama ni roho tu. Sasa watu wanagombana ni kama ni roho tu. Ndio maana Yesu aliwafundisha mitume wawe na umoja, na katika mitume walikuwa tofauti, lakini hawakugombana, walikaa chini wakaseto. Na sio kwamba alikaa pamoja kwa sababu alikuwa na wito. Paulo alitumwa kwa mataifa, Petro kwa Wayahudi. Au watu wametumwa tofauti tofauti. Kuna wakati walikuwa wanashindana, wanakaa chini wanapatana, lakini leo tuna ile kuonyesha fulani hafai, fulani hafai. Kwa hiyo nadhani iko hivyo.
Hivi ni nini? Mbona katuone hatuwasikii wenzetu Waislamu wakiwa wanalumbana kuhusu masuala ya imani? Sana sana sisi Wakristo na wanaopigana sana ni wale wale ambao wanamjua sana Mungu. Nini shida inakuwa kama hivi?
Mimi niseme hivi, Kasumulu TV, sitasema kwamba ni Waislamu tu. Hata mimi sijaisikia pepo likigombana na pepo lingine, au mganga akashindana na mganga mwingine, au mlevi akashindana na mlevi mwingine. Ni kanisani tu. Yaani Yesu alisema hivi, akasema hivi, Yohana alikuja hali wala hanywi, wakasema ana mapepo. Yesu amekuja, yeye anakula na anakunywa, wakasema huyu ni mlafi. Kwa kizazi hiki hakikosi maneno, hasa hawa wanaojifanya wanajificha kwenye Biblia, wakati hata waliomo kwenye Biblia tunaowasoma na wenyewe walikuwa na ya kwao ambao tungeamua kuyatafuta tungeyakuta. Unaona, ni kama ni roho tu. Mimi naweza nikasema ni roho ambayo inatafuta Ukristo. Kwa mfano, ngoja nikwambie, kanisa lilikotokea wameanza Wakatoliki. Wakatoliki wameanza, baadaye akainuka Martin Luther. Martin Luther alipoanza, Wakatoliki walimpinga, ndio maana wakaita Waprotestanti au Walutheri. Walutheri wakaenda, baadaye wakatokea Baptisti. Wabaptisti wao ni wabatizaji, wakasema Martin Luther ubatizo wa kunyunyiza sio sawa. Wao wakaanza kufanya ni kuzamisha. Waruteri waliokuwa wamepingwa na Wakatoliki wakaanza kuwapinga Wabaptisti. Ndani ya Wabaptisti wakajitokeza Wapentekosti. Wapentekosti walipojitokeza, Wabaptisti wakawapinga Wapentekosti. Unaona, Wapentekosti nao wakajitokeza watu walikuwa wanaitwa karismatiki. Hao kuna mtu mmoja alikuwa anahubiri akarusha mguu, kiatu kikavulika kikaenda kugonga kwenye macho ya mtu, mtu akafanya nini? Akafunguliwa, akapona, akaanza kuona. Ikaanza miujiza pale. Wapentekosti tena wakaanza kuwapinga wale wanaofanya miujiza tena. Ikaenda hivyo hivyo tena ikaenda. Baadaye ndo hawa manabii sasa wamekuja, na hawa manabii pia na mitume hawa pia wameanza kushambuliwa na nini? Na wachungaji. Kwa hiyo unaona kanisa ni zao la kushambuliana shambuliana shambuliana shambuliana, lakini kwa wale wanaojua una focus na wito wako, yani kila ambacho Mungu amekuitia focus na hicho. Hakuna mtumishi aliyeitwa au aliye na mamlaka ya kumwambia mwingine kwamba hafai, kwa sababu